Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila mmoja wetu na kwa maisha yetu. Naendelea kushukuru Mungu kwa ulinzi ambao anatujalia. Tunakaribia mwisho wa mwaka huu wa 2022. Tusichoke kumtumainia Mungu, tuendelee kumtumainia Mungu, tuvuke mwaka salama na tuanze mwaka salama na baraka. Tunaenda kupata somo kutoka Nabii Ezekieli sura ni ya 37 mstari wa kwanza hadi 14. Mimi Ezekieli nilikumbwa na uzito wa nguvu ya Mwenyezi Mungu, naye akaninyanyua kwa roho yake na kuniweka katika bonde lililokuwa limejaa mifupa. Basi akanitembeza kila mahali bondeni humu. Kulikuwa na mifupa mingi sana katika bonde lile, nayo ilikuwa mikavu kabisa. Mwenyezi Mungu akaniuliza, wewe mtu, je, mifupa hii yaweza kuishi tena? Nami nikamjibu, E Bwana Mwenyezi Mungu, wewe wajua. Naye akaniambia, toa unabii juu ya mifupa hii, iambie hivi, enyi mifupa mikavu, sikilizeni neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Mwenyezi Mungu awaambie hivi, nitaifanya pumzi iwaingie, nanyi mtaishi. Nitawatia mishipa na nyama, nitawafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Hapo mtajua kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamuriwa. Nilipokuwa nikitoa unabii, kukatokea kelele kama ya mkwaruzo, na ile mifupa ikaanza kusogeleana na kuungana. Nilitazama nikaona ile mifupa imewekewa mishipa na nyama na kufunikwa kwa ngozi, lakini haikuwa na uhai. Hapo Mwenyezi Mungu akaniambia, ewe mtu, kwa niaba yangu toa unabii kwa upepo, ukauambie kwamba Bwana Mwenyezi Mungu anasema hivi: ewe upepo, njoo toka pande zote nne na kuipuliza miili hii iliyokufa ili ipate kuishi. Basi mimi nikatoa unabii kama alivyoniamuru, nayo pumzi ikaingia ndani yao, nayo ikawa hai, ikasimama, kundi kubwa ajabu. Hapo Mwenyezi Mungu akaniambia, wewe mtu, mifupa hiyo ni watu wote wa Israeli. Wao wanasema mifupa yetu imenyauka, matumaini yetu yamepotea, nasi tumekwisha kabisa. Kwa hiyo toa unabii uambie, mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi: enyi watu wangu, nitayafunua makaburi yenu na kuwafufua kutoka makaburini mwenu. Nitawarudisha nyumbani kwenu katika nchi ya Israeli. Nanyi enyi watu wangu, mtatambua kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu nitakapofunua makaburi yenu na kuwafufua kutoka makaburini mwenu. Nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawaweka katika nchi yenu wenyewe. Hapo mtatambua kuwa mimi Mwenyezi Mungu nimesema, nami nitafanya hayo. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nimeleta hili somo tunapokaribia katika mwisho wa mwaka huu, tukienda kuanza mwaka mpya wa 2023, kwamba Tutoe unabii juu ya maisha yetu. Usiku wa leo, maombi ya leo ni ya kutoa unabii juu ya maisha yetu. Mimi ninatoa unabii juu ya maisha yangu, wewe toa unabii juu ya maisha yako. Sisi wana Padre Pio tutoe unabii juu ya maisha yetu, maisha ya familia zetu, maisha ya kazi zetu, maisha yetu ya kiuchumi. Kila mmoja wetu akatoe unabii. Akatamke kwamba itakuwa mzuri, akatamke kwamba hali itabadilika, haitabaki hali ile ile, inaenda kufanya nini? Kubadilika. Tumsifu Yesu Kristo. Inaenda kubadilika. Inaenda kubadilika. Maombi ya leo ni ya kutoa unabii, kwa sababu Mungu ametupa mamlaka. Unabii ambao unaenda kubadilisha mambo, unabii ambao unaenda kubadilisha hali zetu. Hali zetu haitabaki the same. Sasa mimi na wewe, jua maneno ambayo unaongea juu ya mambo yako, juu ya watoto wako, ni unabii, yatamshika. Ukisema mtoto wangu anakuanga tu hivi mjinga, atakuwa hivyo. Badilisha, ongea maneno ya kujenga, ongea maneno ambayo italeta muujiza, maneno ambayo itabadilisha kila jambo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo, somo linasema hivi: mimi Ezekieli nilikumbwa na uzito wa nguvu ya Mwenyezi Mungu, naye akaninyanyua kwa roho yake na kuniweka katika bonde lililokuwa limejaa mifupa. Alimnyanyua kwa roho yake. Hii ni mambo ya kiroho, sio tu maneno ya kimwili, ni mambo ya kiroho. Sasa kwa sababu tunapozama kwenye sala, unapoingia katika sala, unapoingia kwenye kuzungumza na Mwenyezi Mungu, ndio unapata ile connection ya kimungu, ndio unaunganika na Mwenyezi Mungu, ndio hata unakuwa in position ya kutoa unabii. Huwezi anza kutoa unabii ukiwa kwenye kimwili. Inahitaji watu ambao wanazama kwenye sala. Watu wanaozama kwenye sala. Alimnyanyua kwenye kiroho, alinyanyua kwa roho, sio mambo ya mwili, kwa sababu kila ambacho unaenda kufanya ni cha kimungu. Unabii ambao unaenda kutoa ni umetoka kwa Mungu. Mungu anatumia tu mdomo wako kutamka haya maneno. Hasa lazima uwe na connection na huyu Mwenyezi Mungu. Lazima uwe na connection na huyu Mungu. Ukiwa na connection na huyu Mungu, ndio utaanza kutoa unabii kwa sababu Mungu mwenyewe atakuwa atasema. Na alimnyanyua na kuniweka katika bonde lililokuwa limejaa mifupa. Anakuonyesha mambo ambayo yameisha kabisa. Mifupa ni inamaanisha imeisha. Anakuonyesha jinsi kwenye ulimwengu wa kiroho, hata unaona jinsi watoto wako wameisha, jinsi biashara yako imeisha, jinsi mambo yako imeisha, jinsi mambo hayako vizuri. Kulikuwa na mifupa mingi sana katika bonde lile, nayo ilikuwa mikavu kabisa. Yaani situations, hali ambazo zimeisha, hali ambazo haziwezi badilika, hali ambazo tukiangalia katika macho zetu za kibinadamu zimeisha na haziwezi badilika. Hapo ndio Mungu anakupeleka, anataka utoe unabii kwamba inaenda kubadilika. Amina.
Nafurahia kila ambacho Ezekieli aliongea na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akaniuliza, wewe mtu, je, mifupa hii yaweza kuishi tena? Nami nikamjibu, e Bwana Mwenyezi Mungu, wewe wajua. Yaani una surrender. Hakusema kwamba vile iko hivi haiwezi ikaishi tena. Hapana, wewe Mungu wajua. Wewe Mungu wajua. Mungu anajua kila jambo. Mungu anajua kwamba atabadilisha hiyo hali. Anajua hali itabadilishwa. Kwa hivyo unaacha Mungu mwenyewe, maamuzi ni kwa Mungu. Kwa sababu hata unabii utakaotoa ni Mungu anakuamurisha, sema hivi, fanya hivi. Alipomwambia wewe wajua, alisema naye akaniambia, toa unabii juu ya mifupa hii. Tamka mambo mazuri juu ya mifupa hii. Tusikate tamaa. Kuna wakati tunafikiria tumefika mwisho, kwamba nimefika mwisho, siwezi. Hapana, usifikirie umefika mwisho. Mungu anaenda kubadilishia hali yako. Mungu anaenda kubadilisha hiyo mifupa. Unaposikia mifupa inamaanisha kama ni wamekula nyama imetoka hapo, pengine hata wamepika supu kwa mifupa, wale wazee washakunywa supu, sasa mifupa imebaki haiwezi kulika, huwezi meza mfupa, haina kitu. Sasa usikate tamaa kwamba nimefika mwisho. Kule ambako unafikiria umefika mwisho, ndio Mungu anaanzia hapo. Kule ambako unafikiria umefika mwisho, ndio Mungu anaanzia hapo. Ndio Mungu anaanzia hapo. Iambie mifupa, toa unabii juu ya mifupa, iambie hivi: enyi mifupa mikavu, sikilizeni neno la Mwenyezi Mungu. Kwamba maneno ambayo naenda kutamka kwenye hii mifupa, kwenye hii project yangu ambayo imekufa, kwenye hii mradi wangu ambayo umekufa, kwenye masomo ya watoto wangu ambayo inanitesa, kwenye afya yangu ambayo haijakuwa vizuri, ni neno la Mwenyezi Mungu, sio langu. Kwa hivyo unaposimama na unabii, unasimama na neno kutoka kwa Mungu. Unasimama na neno kutoka kwa nani? Kwa Mungu, sio mahali pengine. Ni Mungu anakutuma ukatoe unabii juu ya hiyo mifupa, juu ya hiyo hali. Mungu ataifanya pumzi iwaingie. Imagine Mungu atafanya pumzi ingie katika hii mifupa. Uhai utaregeshwa. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, tusikate tamaa. Inaweza kuwa hali zetu unaona kwa macho za kibinadamu zimefika mwisho, lakini hizo ndio Mungu hubadilisha, unaona tofauti.
Mambo kama hayo ndio Mungu anabadilisha. Pengine ni afya yako, pengine ni kazi yako, pengine kuna kitu fulani ulikuwa unafuatilia, unaona zimefika mwisho, huoni breakthrough. Endelea kumtumainia Mungu, usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Kwa hivyo tunapoendelea kujiandaa kuingia katika mwaka mpya, usiku wa leo ni kutamka unabii. Toa unabii. Na najua tukiinuliwa kiroho, tukizama katika sala, ambie Mungu, huu mwaka wa 2023 nataka kazi, nataka ndoa, nataka nimalize masomo, nataka huduma iinuliwe, nataka sijui nini. Mungu atatenda. Mungu atafanya. Mungu ataimarisha. Na hapo ndio watu watajua kwamba mimi ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna mtu mwingine atafanya hiyo kitu kama sio Mungu, kurudisha pumzi kwenye mifupa. Kwa hivyo Mungu ananipa mamlaka, amekupa mamlaka, ametupa mamlaka ya kutoa unabii, kwa sababu mwenyewe ametuinua kiroho. Maneno yetu ambayo tunaongea sio tu maneno ya kawaida. Maneno yetu tunayoongea lazima ushika mwili. Ushika mwili. Sasa kupitia njia ya ubatizo, kupitia kuwa mwana Padre Pio na mahusiano yetu ambayo tuko nayo na Mwenyezi Mungu, Mungu anatupa nguvu za kutoa unabii juu ya aina yote ya mifupa katika maisha yetu. Tunakuwa empowered kutoa unabii. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio nimesema kwenye maombi ya leo ni ya kutoa unabii. Angalia katika maisha yako, ni nini hicho ambacho kilikuwa kimefika kwa hali mbaya na kinahitaji utamke neno juu yake? Maisha yako, familia yako, kazi yako, uchumi wako, watoto wako, mahangaiko unapitia, mahusiano yako, mambo mengi ambayo inahitaji ukatoe unabii juu yake ili Mungu akabadilisha. Amina, ili Mungu akabadilisha. Na hali sio mzuri. Hali sio mzuri. Ndio maana imefika katika kiwango kibaya. Imefika katika kiwango kibaya. Ezekieli anatoa unabii, sasa anatoa unabii juu ya mifupa.
Na mifupa ikaanza kusogeleana na kuungana. Amina, kusogeleana na kufanya na kuungana. Sasa kwa sababu Mungu amemuinua kiroho, anachofanya sio yeye, ni Mungu mwenyewe anafanya. Mungu anaunganisha mifupa inasogeleana na kuanza kuungana. Unapotoa unabii kwa watoto wako, mambo inaanza kubadilika. Unapotoa unabii kwa kazi yako, mambo inaanza kubadilika. Unapotoa unabii, mambo mengi ya kimungu yanaanza kufanya nini? Kutendeka. Tumsifu Yesu Kristo. Yanaanza kutendeka. Sikiza vile Ezekiel anasema, nilitazama nikaona ile mifupa imewekewa mishipa na nyama na kufunikwa kwa ngozi, lakini haikuwa na uhai. Alitazama akaona imefunikwa, imewekewa mishipa na nyama. Imewekewa na nani? Ni Mungu. Ni kana kwamba yeye hajui nini ilikuwa inafanyika. Yeye kwenye ulimwengu wa kiroho yeye anatamka, lakini haelewi inafanyikaje. Toa unabii. Inafanyikaje? Sio kazi yako. Mungu mwenyewe anajua jinsi inafanyika na mwenyewe ataiongoza, mwenyewe atakamilisha. We kazi yako ni kutumika kama nabii. Kutumika kama nabii. Ndio maana Mungu anasema hapo, Mwenyezi Mungu akaniambia, ewe mtu, kwa niaba yangu toa unabii kwa upepo, ukauambie kwamba Bwana Mwenyezi Mungu anasema hivi, ewe upepo, njoo toka pande zote nne na kuipuliza miili hii iliyokufa ili ipate kuishi. Kwa niaba ya nani? Yangu. Unatoa unabii kwa niaba ya Mwenyezi Mungu. Tunatamka uhai kwa kila kitu ambacho kimekufa katika maisha yetu. Kila kitu ambacho kimekufa katika uhai wetu, tunatamka katika maisha yetu, tunatamka uhai. Tunakiekea pumzi. Na kitamkia pumzi. Na akatamka pumzi ikaingia kwenye mifupa ikasimama. Naomba kila ambacho kilikuwa kinaisha, kila ambacho kilikuwa kinakuwa bure, ulikuwa umekata tamaa, unaona haitasimama tena, kikapata uhai na kikaweze kusimama tena. Kikaweze kusimama tena. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesema ni usiku wa unabii. Kila mmoja wetu ajiangalie. Ni wapi ulikuwa umekata tamaa kwamba hapa siwezi, hapa sitatoboa? Eka neno la kimungu hapa. Tumia hata mstari wa Biblia, tamka na Mungu atatenda. Mungu atafanya nini? Atatenda. Tamka, Mungu atatenda. Ukisoma Hesabu 14 mstari wa 28 nasema hivi: sasa wajibu hivi, kama niishivyo, nasema mimi Mwenyezi Mungu, nitawatendeeni yale yale niliyosikia mkiyasema. Sasa hatujasema chochote, hatujatamka chochote. Mungu atatendaje?
Tamka. Tamka jambo kuhusu maisha yako, kuhusu hali yako, kuhusu watoto wako, kuhusu kazi yako. Na kile ambacho unaenda kutamka ndio kile ambacho Mungu anaenda kufanya kutenda. Ndio maana huwa anasema ongea mambo ambayo iko positive, ongea mambo mazuri. Kama ni kazi, usianze kusema naona hii kazi yangu inakufa. Itakufa kwa sababu ile ndio umesema. Naona sitafaulu. Hautafaulu kwa sababu ile ndio umetamka. Tamka maneno ya kufaulu, tamka maneno ya ushindi, jitamkie ushindi, jitabirie, sema unabii juu yako mzuri. Ukitoa unabii mzuri juu yako, utashangaa mambo ambayo Mungu atatenda. Ona vile mifupa ulikuwa umetupa tu huko, lakini sasa imetamka, imekuwa uhai, mpaka imekuwa watu, imewekewa nyama, kila kitu imerudi. Imerudi na imerudi kabisa. Usipoteze matumaini. Hiyo hali yako Mungu anaweza badilisha. Sikiza vile Mwenyezi Mungu anasema. Hapo Mwenyezi Mungu akaniambia, wewe mtu, mifupa hiyo ni watu wote wa Israeli, mimi na wewe wana Padre Pio. Wao wanasema mifupa yetu imenyauka, matumaini yetu yamepotea, nasi tumekwisha kabisa. Yaani ni Waisraeli wanasema matumaini yetu imefanya nini? Imeisha kabisa. Matumaini imeisha. Ndio Mungu anasema. Mungu anaongeza kwa kusema mstari wa 12, kwa hiyo toa unabii uwaambie, mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi, enyi watu wangu, nitayafunua makaburi yenu na kuwafufua kutoka makaburini mwenu. Tumsifu Yesu Kristo. Huwa nafundisha nikisema hivi, ukisikia kaburi inamaanisha tumefika mwisho wa uwezo wa mwanadamu. Mtu akiwa kwenye kaburi haanzi kusema, oh, sasa kesho nitaenda hospitali ni jitibu. Hapana, maisha yake imefanya nini? Imeisha. Sasa ukisikia makaburi inamaanisha uwezo wa mwanadamu umefika mwisho. Uwezo wa mwanadamu umefika wapi? Mwisho. Kwa vile uwezo wako umefika mwisho, Mungu anasema usikate tamaa, bado nitafanya kitu. Yeye mwenyewe ataingilia. Kule ambako nafikiri umefika mwisho, hapo ndio Mungu anafanya nini? Anaingilia. Atakutoa kwenye makaburi, atakutoa kwenye mahali pa sahau. Atakutoa hapo. Atatufufua kutoka makaburini. Atatufufua kutoka mbali kule ambako tulikuwa tumeisha. Nitawarudisha nyumbani kwenu katika nchi ya Israeli. Ukisikia nyumbani ni mahali ambapo unatawala, ni mahali ambapo hata uko na usemi, uko na maamuzi. Na Mungu atafanya yote, anaenda kufanya yote ili tuweze kutambua yeye kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu nitakapofunua makaburi yenu na kuwafufua kutoka makaburini mwenu. Mungu anasema hivi, tumsifu Yesu Kristo, wana Padre Pio. Nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawaweka katika nchi yenu wenyewe. Hapo mtatambua kuwa mimi Mwenyezi Mungu nimesema, nami nitafanya hayo. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Tumsifu Yesu Kristo. Mpaka hata Mungu atatia roho yake ndani yetu, nasi tutaishi, na atatuweka nchi yetu wenyewe, atatumilikisha, tutamiliki nchi. Haya ni mambo makubwa ambayo Mungu anafanya juu yetu. Kwa hivyo, wana Padre Pio, usiku wa leo, kwenye maombi yetu ya leo, ni maombi ya unabii. Kila mmoja wetu aangalie hali yake. Usikate tamaa. Kuna vile Mungu ataingilia kati na atakutumia tu wewe mwenyewe kubadilisha hali. Atakutumia tu wewe mwenyewe kubadilisha hali yetu. Atakutumia wewe mwenyewe kubadilisha maisha yetu. Kubadilisha hata na msimamo wetu. Hata kule ambako wanadamu walikuwa wanasema, ah, huyu ameisha, huyu sijui nini, haitakuwa. Tumtumainie Mwenyezi Mungu, tumsadiki Mwenyezi Mungu. Mungu na akatuimarisha. Mungu na akatuweke vizuri. Mungu na akabadilisha hali zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Msikate tamaa, mimi sitakata tamaa, wewe usikate tamaa. Jua kwamba hii hali haitabaki hivyo, kwa sababu tunaenda kutoa unabii. Mungu anaenda kubadilisha, na mimi nitatoa unabii juu yenu na Mungu ataenda kufanya mambo. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa somo la leo. Nakushukuru kwa vile umetuongoza tunamaliza mwaka huu wa 2022 tukijiandaa kuanza mwaka mpya wa 2023. Nakushukuru kwamba kila wakati tunapokuitisha unatenda. Tunapokuitisha unazungumza na sisi. Tunapokuitisha neno lako hubadilisha hali zetu. Mungu, tunapitia changamoto nyingi. Mungu, mambo yetu, afya zetu, watoto wetu, biashara zetu, miradi zetu, mambo yetu ya kiroho, tumeanza hata kukata tamaa kwamba imefika mwisho. Lakini kulingana na somo la leo, tunakataa kukata tamaa. Tunatamka unabii. Tujaze hizo nguvu ya Roho Mtakatifu. Jaza watoto wako wana Padre Pio nguvu za Roho Mtakatifu, waweze kutamka na kutoa unabii juu ya maisha yao, juu ya kila jambo ambalo wanashika na mikono yao. Tunatoa unabii juu ya watoto wetu, wasome, wapate kazi, wapate ndoa, watusaidie. Tunatoa unabii juu ya miradi zetu, miradi zetu zitusaidie, tusiwe watu wa kutengeneza hasara kila wakati. Tunatoa unabii juu ya afya zetu. Mungu katujalia afya mzuri ya mwili na roho. Tunapoanza mwaka mpya wa 2023 tuwe na afya mzuri ya mwili na roho. Tunatoa unabii juu ya maisha yetu ya kiroho yainuke na kuinuka ili tuendelee kufanya kazi ya Mungu. Tunatoa unabii juu ya hali zetu zote za maisha. Mungu abadilishe na ziwe mzuri. Mungu abadilishe na ziwe mzuri. Kule ambako tulikuwa tunasikia kuchoka na kutaka kukata tamaa, Tunakataa hiyo katika jina takatifu la Kristo. Hakuna kukata tamaa. Tuendelea kumtumainia Mungu, tuendelea kusali na tunaendelea kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Mungu, simama na watoto wako. Mungu, simama na sisi. Usituache tuteseke, usituache tuumie. Tunatamka ushindi juu ya maisha yetu. Tunatamka ushindi juu ya kikundi chetu cha sala cha wana Padre Pio. Mungu, kutana na hawa mama, kutana na sisi wote. Natangaza surprise miracles juu ya maisha yenu. Surprise miracles juu ya maisha yenu. Mungu, unapobadilisha hali zetu, tutendee na tutendee kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu, nasema ni asante kwa Kristu, ni asante kwa Roho Mtakatifu, ni asante kwa Padre Pio. Tuombee neema ya kutoa unabii wa ukweli kutoka kwa mikono za Mungu. Pia tuombee tusiwe na roho ya kukata tamaa mahali popote. Tumtumainie tu Mungu na tumsadiki Mungu. Mama Bikira Maria, we ni mwombezi wetu, endelea kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo, ili kweli aina yote ya mifupa katika maisha yetu iwe tuweze kuitamkia unabii na iweze kurudi vizuri. Tusipoteze, tusiwe watu wa kukata tamaa. Tunamtumainia Mungu aliye hai. Ninapoenda kuwabariki, naomba Mungu tu awalinde na kuwakinga na mabaya ya shetani. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuongoza. Kweli ni usiku wa kutoa unabii. Naomba Mungu akawainue kabisa katika ulimwengu wa kiroho. Hata kule ambako mambo ilikuwa imefungana, toa unabii yafunguke. Yafunguke ili uweze kupata ushindi. Acha Mungu azungumze na hiyo hali yako. Utaona vile atakubalishia. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, asanteni sana.